Mtazamaji, mambo yanazidi kuharibika zaidi huku habari za ndani zikifichua njama inayopangwa kutoka kwa serikali kuu ya kuweza kumkamata kinara wa upinzani wa sasa hivi ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Shukrani za dhati mpenzi mtazamaji kwa kuweza kuungana nasi hapa ndani ya Tany Digital. Mtazamaji, siku moja iliyopita Rigathi Gachagua alikuwa katika interview na kituo kimoja maarufu cha televisheni hapa nchini, na mtazamaji, mambo ambayo Rigathi Gachagua aliweza kuyafichua kwa Wakenya huenda yakamweka mahala pabaya. Lakini mtazamaji, kabla tuweze kuzama ndani ya uchanganuzi wa siku hii ya leo, nina ombi moja. Iwapo ni mara yako ya kwanza hapa ndani ya kituo hiki, weza kuchukua sekunde yako moja na ujiunge nasi kwa kusubscribe. Mtazamaji, kabla tuweze kusonga zaidi, weza kujionea mwenyewe jinsi ambavyo Rigathi Gachagua anazidi kufichua mambo ya siri ambayo ameweza kufichika ndani ya serikali.
Why would a government let goons create mayhem under their supervision, under their very eyes, for a whole day, for the whole night without taking any action? Why they did not do it, Michelle?
You mentioned rightfully, Mr. Gachagua, that Kenyans are not stupid people. What Kenyans want is answers because lives were lost. But what we're seeing is a blame game. You blaming those who infiltrated the goons, or infiltrated the protest, the government blaming the opposition. Your name has come up. So if you say the protests were infiltrated by goons, who planted them? Do you have names? Do you have evidence? And have you recorded a statement?
I am not government. It's not my responsibility to stop goons from going to Nairobi. It is not my responsibility to arrest goons. That is the responsibility of government. These are people who are paid by taxpayers to make sure that they protect life and property. It is not the work of Rigathi Gachagua to go to the streets of Nairobi and protect life and property. I don't have such capacity. That is the work of the government.
Mpenzi mtazamaji, siku baada ya nyingine Rigathi Gachagua anazidi kuwa tisho kwa serikali yake Rais William Ruto. Mtazamaji, wabunge kutoka mrengo wa UDA wamekuwa wakiadvocate, wamekuwa wakipush, wamekuwa wakifanya mambo ambayo mtazamaji yanachangia ama ni kama wanachochea Rigathi Gachagua aweze kukamatwa. Mtazamaji, fahamu kwamba Rigathi Gachagua ni mmojawapo ya wale viongozi ambaye alisema waziwazi kwamba aliweza kubanduliwa ndani ya serikali kwa kutoweza kushirikiana na njama za kisiri, njama ambazo mtazamaji huenda zikapelekea nchi ya Kenya ama zikaweza kufanya uchumi pamoja na mambo ya nchini Kenya yaweze kuharibika zaidi. Mtazamaji, maandamano yaliweza kutendeka siku mbili zilizopita, na mtazamaji, Rigathi Gachagua aliweza kumsuta huyu ambaye ni waziri wa mambo ya ndani Bwana Kipchumba Murkomen jinsi ambavyo ameweza kuzembea kazini na kusema kwamba cheo hicho kama waziri wa mambo ya ndani hakimfai. Murkomen ni mmojawapo ya wale wanasiasa ambao mtazamaji wameweza kusomea wanasheria, na mtazamaji, Murkomen aliweza kuongea mambo ambayo mtazamaji yaliweza kuwakera sana Wakenya. Hotuba ya Rigathi Gachagua siku moja iliyopita huenda mtazamaji inazidi kuongeza chumvi katika kidonda, huku wengi wakisema kwamba Rigathi Gachagua anajaribu kuweza kuelezea wananchi uovu ambao unaendelea ndani ya serikali. Na mtazamaji, wale wawakili kutoka chama tawala cha UDA wameweza kupanga njama ya kuweza kufile petition ama kuweza kuweka mswada wa kuweza kukamatwa kwa Rigathi Gachagua na aweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Na mtazamaji, Rigathi Gachagua anakamatwa kwa kuweza kuwaambia Wakenya ukweli, jambo ambalo mtazamaji linazidi kuweza kutishia safari ya kisiasa ya Rais William Ruto ifikapo mwaka 2027. Mtazamaji, katika kisa kimoja Rigathi Gachagua aliweza kuvamiwa akiwa mazishi pale Limuru. Na mtazamaji, baadaye Rigathi Gachagua akaweza ku address the nation ama akaweza kuhutubia wananchi akiwa pale nyumbani kwake wa Munyoro, na akasema wazi kwamba yeye anatafutwa kwa maana anazidi kutoboa zile siri za serikali.
Yeye amekuwa tisho kubwa kwake Rais William Ruto, na siku baada ya nyingine anazidi kusema kwamba maisha yake yamo hatarini. Rigathi Gachagua kwa upande mwingine, fahamu kwamba mtazamaji, baada tu ya yeye kuweza kubanduliwa kama naibu wa rais, mtazamaji, alikaa takriban mwaka mmoja na hivi majuzi akavumbua chama chake. Amekuwa akiuza sera zake za kisiasa kuambia wananchi jinsi ambavyo ataweza ama jinsi ambavyo kama atachaguliwa kuwa rais, jinsi ambavyo ataweza kuwafanya wananchi na jinsi ambavyo atafanya nchi iweze kuendelea. Na mtazamaji, hilo limekuwa tisho kwake Rais William Ruto. Siku baada ya nyingine, Rigathi Gachagua anazidi kujumuika na Wakenya, anazidi kutangamana na Wakenya. Siku hii ya leo, Rigathi Gachagua akiwa na rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya Bwana Uhuru Kenyatta wako pale maeneo ya Nyahururu kwa minajili ya ibada. Lakini mpenzi mtazamaji, kuna jambo ambalo linazidi kuwashangaza wananchi. Siku baada ya nyingine, Rais William Ruto anajaribu kumwekea Rigathi Gachagua vikwazo ili asiweze kuendeleza safari yake ya kisiasa. Kwa upande mwingine, Rigathi Gachagua naye anazidi kupata umaarufu siku baada ya nyingine. Na mtazamaji, kwa mara moja, si kwa mara moja, ni mara kadhaa, Rigathi Gachagua ameonekana akitangamana na aliyekuwa rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya ambaye ni Bwana Uhuru Kenyatta. Jambo ambalo mtazamaji linazidi kuwapa moyo wale wafuasi wa Rigathi Gachagua kusema kwamba Bwana Uhuru yupo nyuma ya Rigathi Gachagua na support anayo kutoka maeneo ya Mlima Kenya. Siku hii ya leo mtazamaji, mgombea wa urais Fred Matiang'i yupo pale katika maeneo ya Thika PCEA, ambayo mtazamaji ameweza kutangamana ama ameweza kujumuika na wananchi katika minajili ya ibada. Na mtazamaji, upande wa upinzani unazidi kupata nguvu siku baada ya nyingine. Na mtazamaji, hili ni tisho kwake Rais William Ruto. Wale washikadau katika serikali ya Kenya Kwanza ambao mtazamaji pia ni washikadau wa UDA wana hasira zaidi na jinsi ambavyo Rigathi Gachagua anazidi kuendelea kisiasa. The breakthrough of Rigathi Gachagua mtazamaji, inawauma viongozi wengi zaidi kutoka eneo la Mlima Kenya, kutoka eneo la UDA ama kutoka chama tawala cha UDA. Viongozi wa Mlima Kenya ambao wapo ndani ya UDA mtazamaji, hawafurahishwi na hatua za Rigathi Gachagua, na hivyo basi wameweza kushirikiana kusema kwamba Rigathi Gachagua aweze kukamatwa, kwa maana siku baada ya nyingine anazidi kufichua zile siri ambazo zimefichika ndani ya serikali ya Rais William Ruto, huku wengi wakisema kwamba mwaka 2027 itakuwa mbali. Rais William Ruto anafaa aweze kubanduliwa kutoka mamlakani na iwe half term. Ni jambo ambalo mtazamaji wa Kenya wameweza kuwapa na kusema kwamba ifikapo mwaka 2027 hawataweza kumpa Rais William Ruto kura. Na mtazamaji, kwa upande wa Rais William Ruto anasema kwamba ifikifika wakati huo pia yeye atakuwa amejipanga vibaya zaidi. Mtazamaji, ni hayo tu kwa leo, uwe na wakati mwema, na mtazamaji usisahau kuweza kujiunga nasi kwa kusubscribe.